Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema wazi katika matukio mbalimbali kwamba Kigamboni ni manispaa changa, lakini ina nafasi kubwa na ina fursa nyingi za uwekezaji na kujiendeleza kiuchumi. Nasi tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba fursa hizi zinatumiwa na wana Kigamboni na wale ambao sio wana Kigamboni lakini wenye uwezo wa kuzitumia hizi fursa vizuri, na tukiamini kwamba zikitumika vizuri basi na sisi kama Kigamboni tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukua kiuchumi. Naamini hii ni njia mojawapo ya kumuunga mkono kuhakikisha kwamba huduma inasambaa, inaenda mbali zaidi kuwafikia wananchi. Kama wana Kigamboni tuna furaha sana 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 ya uwepo wa huduma yenu katika eneo letu. Kuna ukuaji mkubwa sana wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uchumi, biashara, lakini pia idadi ya watu imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba mmekuja eneo sahihi na eneo salama. Sisi kwetu Kigamboni hali yetu ya ulinzi na usalama yuko shwari kabisa. Tukiendelea na shughuli zetu za ujenzi wa taifa hili. Eneo hili ambalo mmekaa kama ambavyo mnaona kuna shughuli nyingi za kibiashara zinaendelea. Lakini pia kuna wakina mama wengi sana wamejiingiza kwenye biashara ndogo ndogo. Tuna kina mama mamalisha hapa wengi sana kwenye eneo hili. Kwa akaunti hii ya Tabasamu, mbali na hizo akaunti nyingine, tunaweza kuwapa nafasi hiyo nao wakaitumia.
Benki hii ilianzisha huduma specifically kwa ajili ya wanawake inaitwa Tabasamu, ambayo ningekuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uwe ambassador wetu hapa na ufungue akaunti yako na vile vile uendelee kupata huduma, ambapo tumekuwa na window ya kuhudumia wakina mama katika kila tawi letu, na kwa kipindi chote hicho tumeweza kutoa mikopo kwa wakina mama zaidi ya bilioni 127. Na niseme kitu kimoja, wakina mama ni wateja wazuri sana katika kukopa, lakini vile vile katika kurejesha. Kwa hiyo tunapodili nao kwa kweli tunajisikia faraja kubwa sana. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi letu la kisasa katika eneo hili la Kigamboni. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza tuliona umuhimu wa kuleta huduma za kibenki kwa wananchi wa Kigamboni. Tuna wateja zaidi ya 2300 na miongoni mwa matawi yanayofanya vizuri ni tawi hili la Kigamboni. Niwashukuruni sana wana Kigamboni kwa sapoti mnayotupa, lakini kutuamini na kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo inafanyika hapa. Kwa hiyo leo imekuwa ni siku muhimu kwetu ambapo sasa tumefika kwa ajili ya kulizindua tawi letu jipya, na niwakaribisha wana Kigamboni. Kama mliendelea kupata huduma tukiwa pale, sasa kuna kila sababu ya kuwaleta ndugu zetu wote wana Kigamboni waje hapa kupata huduma za kibenki za aina mbalimbali. Tunatoa riba nzuri kwa wanaoweka akiba, lakini vile vile tuna riba ambazo ni rafiki kwa wakopaji. Na niwaombe wana Kigamboni na Watanzania wote, msiogope kutumia huduma za kibenki. Bankers tupo kwa ajili yenu, na kwa kweli mtu yeyote anayetumia huduma za kibenki vizuri ana kila fursa ya kuweza kuimprove maisha yake kama ni mwajiriwa, lakini vile vile kukuza biashara yake kama ni mfanyabiashara.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.